Kuna swali ambalo limeulizwa na ndugu yetu akisema umetokea mjadala katika kijiwe chao. Katika mazungumzo yao kuna bwana ambaye ni Sheikh anasema inaruhusiwa mtu kumwoa binti yake ambaye kampata kwa njia ya zinaa. Na hili swala limekuwa lina upana sana kwa watu, na watu wengi wamekuwa wakilielezea swala hili na wakisema hivyo hivyo. Hebu turudi katika vitabu tuangalie wanazuoni wanaelezeaje swala hili. Kuna kitabu kinaitwa Fiqh Sunna Linnisai. Wanazuoni wameeleza katika kitabu hicho, wanasema la yajuzu inda jamhur aimmatul muslimina, hairuhusiwi mbele ya kundi la wanazuoni wa Kiislamu mtu kumwoa binti yake ambaye kamsababisha yeye kwa njia ya zinaa. Fa inna maa zina wa in kana laysa lahu hurma illa anna hadhihi albintu dakhilan fi umumi qawlihi ta'ala, na hakika maji yatakayomsababisha mtoto wa zina hata kama yatakuwa hayana heshima fulani ndani yake, lakini binti huyu ataingia katika kauli yake Mwenyezi Mungu pindi aliposema hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, mmeharamishiwa nyinyi kuwaoa mama zenu na mabinti zenu. Na aya hii inaenea kwa mtoto ambaye ni wa ndani ya ndoa mpaka mtoto wa nje ya ndoa. Haitajalisha kwamba aya hii kusema vile ni hakikian au majazan, kwamba ni hakika kwamba ilivyoeleza watoto ni watoto kwa aina yoyote ile au kwa njia ya majazi. Na wala hii aya isikutanishwe na aya inayoelezea katika masala ya mirathi. Katika masala ya mirathi huyu mtoto kweli hatolisi, lakini si katika masala ya kwamba wewe msababishaji umuoe mtoto huyu. Huyu mtoto ni kama watoto zako tu ndani ya ndoa. Na katika hilo wakaenda wanazuoni mpaka wakafikia hatua wakawa wameleta maneno katika swala hilo. Akaenda Imam Ahmad yeye akasema yule ambaye atamuoa binti yake ambaye kampata kwa njia ya zinaa, yuktal, huyu mtu atauawa kwa kitendo hiki. Hiyo ndio hukumu yake. Wayalhaqu hadha aidan annahu yahrumu ala ar-rajul, na hukutanishwa hili pia kwamba ni haramu juu ya mtu an yatazawaja ukhtahu wa binti ibnuhu, kumwoa dada yake ambaye yeye ni wa nje ya ndoa, yani wamechangia baba lakini yeye ni wa nje ya ndoa, ni haramu. Na vile vile kumwoa shangazi yake ambaye amepatikana kwa nje ya ndoa pia ni haramu. Na kila yule ambaye yeye atakuwa ana undugu na huyo muoaji ni haramu kumwoa kama amepatikana kwa njia ambayo ni nje ya ndoa. Wa huwa qaulu amatul fuqaha, na hii ndio kauli ya wanazuoni wote. Nenda katizame kitabu kiitwacho Al-Mughna au Al-Mughni, utayakuta maneno hayo cha Ibn Qudama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.